Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning with me, Hesbon Mkenya.
Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV.
Leo nataka kuwaletea vitu zimekuwa zikihappen during the week and during the week na during the weekend. Hapo weekend tulikuwa tunazika our beloved Baba Raila Amolo Odinga, His Right Excellency. Hizo manini manze sijuangi kuzisema. Raila Odinga manze alipass, so alikuwa anazikwa hapo on Sunday. And then kumekuwa na hizi clips fulani zenye zimekuwa zikigo around kwa mtandao zenye watu wasee wanaimitate venye mtoto wake anaitwa Odinga Junior ama Raila Odinga Junior, venye alikuwa anaongea na ile condition yake ya mdomo. So kuna hizo viral video zenye Wakenya ama young people wamekuwa wakifanya, like it's been like a challenge, na hiyo ni walikuwa wana mock the way alikuwa anaongea. So hii kitu ijabamba our mom, which is Akothee. Akothee amesema anataka wasee wote wenye wanajua hizo TikTok account ziripotiwe ziweze kufungwa manze, which is good. So hivyo ndio amesema. Akothee launches mass reporting campaign of TikTok after viral challenge mocking Raila Odinga Junior speech. So ukiangalia venye ukiangalia hizo picha ziko hapo kwa nini, utaona venye hao wasee wanafanya midomo, which is not good manze. Hiyo ni condition ya msee. Why are you doing that? Sawa, next. I'm ready to support Pozze. Aweke pay bill, Yani says following the recently vandalism of Willy Paul liquid store. So kuna Willy Paul amekuanga na liquid store, or liquor store, sorry, liquor store. Amekuanga na si liquid liquor store. Alikuwa na liquor store pale hivyo. I don't know it was where, but alikuwa ameiandika paka jina yake. Mimi naweza feel ukiwa na biz you kama mse mwenye anajulikana kama Pozze, I feel na feel afai kusema hiyo biashara ni yake, juu most of the people they will never go there to drink, juu cause wanajua ni kama wana support Willy Paul, unaelewa? So na feel tu angetumia jina ingine, ama hata akiweka hiyo kitu angetaka watu wajue ni yake. So kuna waswali ndio huko karibu hizo vitu zake. I think it's something like 2 weeks, 1, 2 weeks ago I think, waliharibu vitu zake. So ndio Yani anasema ni aje, mimi naweza tamani sana kusupport Willy Paul na niko ready kumsupport, which is good manze, mimi na feel ni kitu poa. So Willy Paul pia hapo tukiendelea na story yake, Willy Paul amesema yeye, Willy Paul msafi, I'm married please, hii ni ya kitambo, mnavunja ndoa yangu. So kuna video fulani hapo, kuna post fulani hata mimi nilikuwa nimeipitia yenye Willy Paul, Nairobi Gossip Club in Abongo singer Willy Paul says he doesn't not plan to get married because of the high cheating rate in today relationship. So alafu hapo chini naona Willy Paul alikuja akacomment kwa hiyo post akasema, I'm married please, hii ni ya kitambo, mnavunja ndoa yangu. So hivyo ndio alikuwa anasema. Kuna kitu nilikuwa nafikiria hapo, that's why nilikuwa nimenyamaza. Hivyo ndio alikuwa anasema. So Willy Paul anasema yeye amemarry, hii post ni ya kitambo, which is sijui kama ni aje. Kama mnakumbuka Kimani Mbugua manze pia yeye alipass on Wednesday. I don't know, Wednesday. On Wednesday. So Kimani Mbugua body lands at JKA from Mombasa, JKLA from Mombasa as Mike Sonko covers all expenses. Manze Mike Sonko, God bless sana manze.
Amekuwa vocal sana kusupport wasee na kusaidia msee mwenye hajiwezi manze. Pia nakumbuka I mean, huyu chali akienda rehab, pia Mike Sonko alikuwa hapo kusupport sana. So Mike Sonko manze, God akubless sana na kuwa na maisha marefu. So kuna story fulani ili happen hapo on jana na wasee wengi wakubambika venye huyu governor alisema, and nitaquote chenye governor alisema: "God has answered Agikuyu prayer by killing Raila. Ruto focused so much on Nyanza region, forgetting the mountain." So huyu msee ni kama ana celebrate Raila venye alidedi. Manze mi sita comment hapo, which is me to me na feel ufai kusema kitu kaa hiyo manze, na huyu msee alikuwa leader. So Oga Obinna shaved his head to honor and mourns Raila Amolo Odinga manze. Nani alinyoa manze? Oga Obinna alinyoa nywele yake ndio amourn baba manze pale hivo. Ukiona venye amenyoa kichwa manze, kichwa ni safi, kichwa safi, kichwa yake safi kabisa. Tukiendelea mbele, SK Macharia suspended Citizen TV ads for 3 days to honor the late Raila Odinga with full uninterrupted coverage on his final journey. Yes. So kama mnashindwa huyu SK Macharia ni nani? SK Macharia ni one mwenye ana own Radio Citizen, TV Citizen, Mulembe FM na hizo zingine zote, Ramogi TV, Ramogi FM, zote ni zake. So huyu mwenye ako hapo ndiye anaitwanga SK Macharia na huyu ndio na own. So na SK Macharia na the late Raila Odinga walikuwa mabeshte sana. Hawa si walikuwa mabeshte sana, and most ni msee alikuwa tu anapenda Raila yani. Hata kuna time last time nikifanya show kuna time quote nilisoma alikuwa anasema if kama wase Raila, yeye na Raila it's like a family, if kama mlima wanaweza mkataa wamfukuze, yeye anaweza enda tu kuishi Nyanza. Hiyo ni kitu alikuwa amesema hapo. J Blessings released 14 tracks Raila album featuring Main Store X juu nini nini hapo in honor of Raila Odinga. Manze ametoa 14 tracks na anaweza penda sana kusikiza hiyo album. J Blessing unajua kitambo ni mse alikuwa anafanyanga mambo na video, so mimi nashindwa ni aje kwani ameanza kuimba ama ni aje. So kuna story fulani imenibamba sana hapa hivi. A woman calls emergency line to say Raila Odinga is alive and sitting next to her. So let's listen to.
Welcome to the National Police Emergency Helpline. Press 1 to talk to an officer. If the call is not an emergency.
Hello, this is National Police Service. May I help you?
Hello, mambo.
Niko salama, tukusaidiaje?
He, hapo ni 911.
Okay, yes. Tukusaidiaje?
Mnaongea na Nikita.
Okay. Tukusaidiaje Nikita?
Sasa wewe umesikia kuhusu hii kifo cha baba?
Eh, nimesikia.
Hai, mi nimeshtuka juu naamka hapa sahii. Nilikuwa nimelala naamka nampata amekaa hapa kando yangu na mimi.
Okay.
Sasa mnaweza nisaidia aje tafadhali?
Umempata akikaa karibu na wewe.
Sasa hadi naogopa, nimeamua tu ni call 911 cause you are ndio nimeamka tu sahi sahi.
Umeamka? Umeamka kabisa? Ama uliamka tu ukaimagine kwa kando yako?
Ako hapa amekaa namwona hata sahi.
Okay, anakuambia nini?
Haongei, ananiangalia tu.
Ukimguza?
Siwezi mguza like I.
So hivyo ndio wase wana make. I don't know how to call this, but Kenya ni Kenya. So kuna huyu boy fulani anaitwa Mgodhe wa Mgodhe pia yeye sijui anaitwa Mgodhe wa Mgodhe ama Godhe wa Mgodhe ama nini nini. So kuna time alisema yeye hawezi mourn Raila. Ana mourn ka nani? Hiyo ni venye tu sina hiyo nini ningewekea. So saa hii Nimemuona alikuwa pale Ngodha wa Mungothe makes peace, apologize to Raila supporters after viral clips refusing to mourn for the late Raila Odinga. So sasa alikuwa anaomba msamaha, so let listen in to venye alisema.
Man was born to error, and if I made a mistake, it is I have right to apology and say sorry for my tribe, Luo people, and to all Kenyans, because I know that I messed, and I haven't talked such thing since Raila kabla ajaaga. Sijawahi zungumza mabaya kuhusu Raila Odinga because amekuwa ni baba wangu, ni baba wa mtetezi wa kila mtu. Baba ni mtetezi wa nchi yake, baba ni mtetezi wa Africa world, eh? So kama kitu ilishakuwa by mistake, eh? Na nikamess kumzungumzia Raila kwa maneno machafu ama maneno mabaya ambayo yalitoka kwa kinywa, mimi nimeomba msamaha kwa wananchi wote wenye ambao wanasikiza, Na kwa wale wote wanatoka katika jamii yetu ya Waluo, Luo people, eh? Naomba apology, and I've been doing this not only once or twice, or I've always doing this because my life is in danger. Surely I can't lie that I'm okay, eh? I've been threatened. There's a lot of number that's calling, doing this, do that. Then all in all, because I'm a Luo and I was born a Luo, I won't be buying any fear from anybody, but I'll be saying sorry for what I said.
So wewe mnaonaje, mtamsamehe ama? Lakini I wish ningekuwa na hiyo ni nini weke msikie venye alisema. So hayo ndio nimekuwa nayo kwa leo.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka.
Juu hii show nilitaka ikuwe short because sikuwa nimeprepare hata kushoot. Hata ukiangalia venye nimesoma hizo vitu kuna mahali kwingi sana nimekosea, so I'm sorry.
Kaa huko unajua, unafaa ujue sahi form ni yeah.
Na next time itakuwa refu, na next time tutakuwa na panel hapo, tutakuwa tunachanganua na wale maboys wetu wanakuanga pale hivyo Mkenya TV Show 254.
Mkenya TV.
So until we meet again this Wednesday morning, I think mtakuwa na not I think
Form ni Mkenya TV 254. Mimi ni Mkenya, Mkenya TV.
mkuwe na siku poa na God bless sana. Until we meet again next week, God bless.
Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari moja ndani ya Rongai. Boom!